Kuna mazingira ya kuwatengenezea wachezaji bonus.
Kama
mfano, tunakwenda kucheza dhidi ya mechi dhidi ya Simba.
Wewe ndio Mashujaa.
Yes, mimi ndio mtu ambaye nahitaji ni wadhamini Mashujaa wasiende kucheza mchezo ambao utakuwa ni wa kutafuta pesa. Mimi nawaahidi Mashujaa. Mkipata ushindi dhidi ya Simba, nawaahidi pesa. Nawaahidi donge nono kabisa ambalo litakwenda kutoka. Na hii haiwi kwa sababu ya mechi moja. Nakuwa natoa kwa sababu kwa mechi tofauti tofauti. Mfano najua na mechi dhidi ya Simba, mechi tatu mbele nakwenda kucheza dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga. Naanza kutengeneza mazingira ya bonus. Nawaambia jamani, leo tunacheza na Pamba. Hawa Pamba tunawamudu. Tukipata matokeo ya alama 3 dhidi ya Pamba, naweka labda milioni 50. Wanakwenda kucheza dhidi ya Pamba. Inatokea wanashinda.
Wewe ni bosi sana. Wewe ni bosi sana.
Yes. Inakuja mechi dhidi ya Azam. Nasema jamani, hii mechi ya Azam ni mechi kubwa. Nawaambia kabisa tukipata ushindi, dau la pesa sitaji pesa.
Na msini nyingine.
Nawaambia tu dau la pesa linaongezeka kutoka pale ambapo tulishinda mechi iliyopita dhidi ya Pamba. Wachezaji wanaingia wanapata matokeo, mimi nawapa 70. Umeshaona mazingira yanayotengeneza. Wanakwenda kucheza dhidi ya Simba. Nawaambia jamani, hapa kuna donge nono zaidi ya madonge ambayo nimetoka kuyatoa kwenye michezo miwili mfululizo. Twendeni tukapate matokeo na kuja kuwapa pesa ya kutosha. Wachezaji wataamini ya kwamba sisi kule tuna pesa. Yaani mchezaji hawezi kujua kuna pesa kiasi gani, ila anajua oya, tulishinda mechi ya Pamba tukapata 50. Tukashinda mechi ya Azam tukapata 70. Hii mechi ya Simba ni kubwa kuliko wale wengine wote. Hapa mazee kuna pesa kubwa kuliko ile iliyopita. Twendeni tucheze, tutafute matokeo ambayo yatatusababishia tupate nini? Tupate bonus ya pesa.
Okay.
Lakini ukitengeneza mazingira, inakuja mechi ya Simba ndio unatangazia watu wacheze mechi wapate pesa.
Donge nono.
Haiwezekani mtu akapata ushindi.
Kwani